Ibara kama utakuwa ni mfuatiliaji wa taarifa basi utakumbuka kwamba Rais Magufuli Jumapili hii iliyopita alizungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari akiwa kwao Chato kule, na mengi alizungumza sana. Alizungumza kuhusiana na gonjwa la hatari, gonjwa hatari la corona, alizungumza kuhusiana na uchumi, alizungumza kuhusiana na namna gani anafikiria ligi ziendelee, lakini pia shule zifunguliwe pamoja na vyuo baada ya wiki moja, na akasema kwamba corona si tishio kama wengi wanavyoamini sana, bali ni ugonjwa wa kawaida na watu tuchape kazi na vitu vingine kama hivyo. Mara bana. Sasa mara baada ya taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa RC Makonda, Paul Makonda, amejitokeza na kuzungumza ama kutoa agizo kwa wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam. RC Makonda bwana amewataka wananchi kurudi makazini, awaelekeza waliofunga biashara kuzifungua. Unafahamu pia corona imeleta mambo mengi sana, biashara zimekuwa ni ngumu sana mjini sasa hivi, watu wanajifungia majumbani kuondoka, kuogopa misongamano ya huko mjini. Kwa hivyo biashara zimekosa watu, wamefunga, hata wengine wameamua kuhama hata mji. Sasa hivi Dar es Salaam watu ni wachache, wameamua kuhama, wameenda kukaa huko nje ya mji ili tu kuepukana na hatari ya kuambukizwa ugonjwa hatari wa mapafu wa corona. Sasa mkuu wa mkoa bwana amezungumza mengi sana leo, moja wapo ni kuwataka wananchi kurudi mjini. Baadhi ya watu waliokimbia kutoka mjini kwenda huko mbali kuogopa corona, amewasihi warudi bwana mjini kuendeleza biashara zao, na akasema kwamba kufika Jumatatu ijayo itakuwa ni Mei 24, basi wakazi wote wa Dar es Salaam ni ruksa kufungua biashara, kama una baa, kama una hoteli na vitu vingine kama hizo. Sasa taarifa ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Mheshimiwa Paul Makonda amewaeleza watu wote waliofunga hoteli, migahawa na sehemu za biashara kutokana na hofu ya corona kuzifungua na kuanza kazi kama kawaida, huku akiwataka waendelee kuchukua tahadhari kwa kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya juu ya kuendelea kupigana na corona. RC Makonda ametoa wito huo pia kwa wale waliokimbilia mikoani kutoka Dar es Salaam wakihofia corona kuhakikisha wanarudi na kuendelea na majukumu yao kama kawaida. RC Makonda bwana alikuwa anazungumza hayo. Ametaka pia Jumapili hii ya wiki hii kabla sasa Jumatatu kufungua biashara kama ambavyo ameagiza. Amesema kwamba Jumapili wiki hii kuwe ni sherehe ya shukurani kwa Mungu kwa kutukinga na janga la corona, ambalo ameeleza kwamba atafurahi kuona kila mmoja anasherehekea siku hiyo, kwa sababu siku ya kesho yake Jumatatu yake biashara nyingi zitarudi mtaani. Mara bwana, sasa Rais Magufuli ametupa siku tatu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kila mmoja atafanya ibada ya shukurani, lakini mimi nimeona Jumapili kila mtu apige shangwe na vigelegele. Nimeona Jumapili kila mmoja apige shangwe na vigelegele, ikiwa ni ishara ya shukurani kwa Mungu wetu kwa makuu aliyotutendea. Mtakumbuka historia ya wana wa Israeli walichofanya kwenye ukuta wa Yeriko. Kwa hivyo kama wewe una mziki wako nyumbani, piga kelele uwezavyo. Na tarehe 25 tunaendelea kuchapa kazi kama kawaida, alizungumza RC Makonda. Leo hii ni jana Jumanne by the way, alizungumza hivyo mara baada ya rais kusema kwamba nafikiria baada ya wiki moja sasa vyuo pamoja na shule vitafunguliwa kwa sababu trend ya corona imeshuka kwa Tanzania. Wakati tunaona katika nchi za wenzetu Kenya wagonjwa wanakaribia kufika 1000, na sehemu nyingine Marekani pia wagonjwa, vifo vinaelekea 100,000 sasa hivi, lakini Tanzania sisi vifo na rate ya wagonjwa inapungua kuonyesha kwamba sisi hatuambukizani sana. Madabana, sasa hii mwananchi unaionaje? Rais yuko sawa sawa na mkuu wa mkoa yuko sawa sawa kwamba ni wiki moja tu mbele biashara zifunguliwe, shule pia aruhusu ziendelee, vyuo pia aruhusu viendelee, au tulikuwa tunahitaji muda zaidi bado kuona tathmini ya wagonjwa na vifo vya corona vinakoma kabisa ndipo shughuli ziendelee? Una maoni gani? Tuandikie.